Mtoto anafundishwa umri mlio nao. Huu umri wa watoto wanaotembea ndio umri wa kumwambia ajue kwamba nimeambiwa nikae pale, ndio huo umri. Sasa wazazi wengi huu umri, yani mtoto anambembeleza kama kiai, yani kama yai eh? Mtoto anabembelezwa kama yai hivi, yani kwamba asilie, wakati hata Waswahili wasiomjua Mungu wanasema mchelea mwana kulia hulia yeye. Yani ukiogopa mtoto wako asilie, utalia wewe kesho. Sawa? Eh? Samaki mkunje angali mbichi, na ubichi wenyewe ndio huu umri mlio nao, ndio umri wa kutengeneza kizazi chenu. Niwaambie ukweli, watoto wako wakiwa wema, unazeeka polepole. Msishangae watu wa umri mkubwa mapresha yanawamaliza, mawazo ya watoto. Huyu huku hata kibarua hawezi kufanya, huyu huku sijui kampa mimba binti wa watu, huyu binti sijui kazaa nyumbani, huyu hapa hataki shule, huyu hapa sijui nini, anagombana na mkewe kila siku na mumewe. Mzazi anasikia masikio mpaka anashindwa kuhimili. Lakini umri wa kutengeneza ili uje kuishi baadaye vizuri vile unataka, umri huu ni umri wa kujinyima baba na mama. Kumbuka ya kwamba mama ambaye ni wewe, wewe uko katikati. Mume anakuhitaji umlee, kwa sababu mume ni mtoto wako asiyekuwa, alafu watoto nao wanakuhitaji uwalee, wewe uko hapa katikati. Ukikosea hilo, ukaegemea upande mmoja, na mama wengi wanaegemea upande gani? Imekula kwako. Unaegemea upande wa watoto wakati hawa ni wageni. Unajua huyu ni mgeni kwenye nyumba yako, hilo unalijua? Mnatakiwa mjue hawa ni wageni. Hawa wageni siku moja wanaondoka. Wewe si umeondoka, si umemwacha mama yako na baba yako? Sasa kama mama yako alimtelekeza baba yako kwa sababu yako, si wamebaki wenyewe? Mimi pia nimebaki na mume wangu tu. Sasa kama nilitelekeza mume wangu kwa sababu ya wale wageni, wageni wote wamefanya nini? Wameondoka. Tumebaki na kimoja cha mwisho, kiko kidato cha sita. Ina maana na chenyewe nacho tayari kimefanya nini? Hicho kimeondoka, maana kesho kutwa kinaingia chuo kikuu, kimeenda. Mama anatakiwa kubalance upendo kati ya mume wake na watoto wake. Hawa wote wawili wanakuhitaji. Mama alitakiwa anyooshe hivi mikono, akumbatie mume wake, akumbatie watoto. Na unapokumbatia watoto inakurahisishia kumsogezea mumeo naye awakumbatie.